Karibu sana ndugu mpendwa, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba kuna karoti ambazo zimeweza kuchongwa ama tunasema zimetengenezwa katika hali ambayo inakuwa inaweza ikawa ni ya kupikika, yaani ina maana tayari zimetayarishwa. Itakuwa inamaanisha nini, lakini pia itakuwa inaashiria nini katika mfumo wa maisha yako, lakini pia na mazingira yale ya kiroho. Hii ni ishara kubwa ya kwamba ni mtu ambaye umekuwa ukijaribu kila wakati ama mara kwa mara kuweza kupata mtu ambaye anaweza akawa ni rafiki mzuri, ama tunasema mtu ambaye mnaweza mkawa na ukaribu mzuri katika mazingira yale ya kibiashara. Ni jambo ambalo ni zuri zaidi, lakini pia ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi pindi ambapo unatafuta rafiki ambaye mtahusiana naye katika mazingira yale ya kibiashara. Ni jambo ambalo ni zuri zaidi, lakini inatakiwa uweze kuwa makini, kwa sababu hata kama utampata huyu rafiki, basi hakikisha unakuwa ni mtu makini katika hiyo biashara, lakini pia hakikisha mnatengeneza mazingira ambayo hamtapata nafasi ya kuweza kutengeneza migongano ama mikwaruzano ambayo inaweza ikaleta utofauti kati yenu, na mwisho wa siku kile kitu ambacho mnakifanya kikawa hakina maana tena, ama ule umuhimu ukaweza kuondoka. Kwa hiyo hata kama utampata rafiki, basi hakikisha unakuwa makini. Ni vizuri zaidi kuweza kushirikiana katika hali ya kuweza kutengeneza faida, lakini katika faida inatakiwa kuweza kuepusha mazingira yote ambayo yanaweza yakawa ya migongano, kwa sababu asilimia kubwa ndoto za wengi huwa zinafeli hasa katika mazingira haya ya kibiashara. Na hii ni kwa sababu unakuta wameruhusu ugomvi ama vitu vingine ambavyo inakuwa ni vya maisha binafsi viweze kuingilia hadi kile kitu ambacho wanakifanya. Hichi ni kitu ambacho ni kibaya zaidi, lakini hapa mnaweza mkatengeneza mazingira ya kufeli badala ya kufaulu. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba ni kipindi ambacho vitu vingi unaweza ukavifanya kwa urahisi, hasa zaidi ukiwa ni mtu ambaye ni makini. Kwa hiyo inatakiwa umakini wako uweze kuongeza. Kama unajua kwamba kuna kitu ambacho unakifanya, basi ongeza umakini. Hichi ni kitu ambacho kinaweza ikawa ni kikubwa, lakini pia ni kizuri zaidi, kwa sababu kadri jinsi ambavyo unaongeza umakini ndipo unatengeneza nafasi kubwa ya kuweza kufaulu zaidi katika yale ambayo yanakuwa ni ya muhimu, ama vile vitu ambavyo unakuwa ukivifanya katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu makini katika hilo. Ni kitu ambacho kinaweza kukufanya ukapiga hatua kwa urahisi ama ukafika kule ambako unahitaji katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba unaweza ukapata mtu sahihi kwa muda ambao ni sahihi pia. Kwa hiyo inategemea sasa na kile kitu ambacho kipo kwenye mfumo wa maisha yako, lakini pia ni vipi ambavyo umejiandaa kuweza kumkaribisha huyu rafiki ambaye ni sahihi ama huyu rafiki ambaye ni mzuri. Kwa hiyo kama utakuwa umetengeneza mazingira yako vizuri, basi rafiki ambaye utampata anaweza akawa ni wa faida zaidi kuliko ukawa umetengeneza mazingira ambayo pengine rafiki huyu akaja lakini pia akaondoka. Kwa hiyo ni kipindi ambacho unaweza ukapata rafiki mzuri, lakini pia kwa wakati ambao unakuwa ni sahihi zaidi, kuhakikisha kwamba kama kuna vitu ambavyo vipo ama kuna mambo ambayo mnahitaji kuweza kuyafanya, basi muweze kuyakamilisha kwa pamoja, lakini pia mpige hatua ile ambayo inatakiwa katika mfumo wa maisha yenu. Kubwa zaidi, inatakiwa muweze kuwa na imani katika kile kitu ambacho mnakifanya, lakini pia uweze kufahamu, kutambua hivyo vitu ambavyo mnavifanya vina umuhimu kiasi gani, ama ni umuhimu gani ambao upo katika hayo yote ambayo mnayafanya kwa pamoja. Mkiweza kutambua hili, hakika mnaweza mkafika mbali, lakini pia mnaweza mkaepusha vitu vingine vingi vya nyuma ama vya pembeni kuweza kuingilia urafiki wenu ama kuweza kuingilia mazingira ya kile kitu ambacho mmekitengeneza ama mmekianzisha.
Kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, sasa agiza mzigo wako na Manasa kwa nguo safi, pochi, urembo, diary vyenye ubora wa hali ya juu. Wanapatikana sasa kwa nambari 0714990550 au kwa nambari 0784964102. Mzigo unakufikia mpaka ulipo. Uaminifu ndiyo silaha yetu. Karibu sana ndugu mpendwa kwa huduma safi na Manasa. Manasa, huduma nzuri zenye ubora wa hali ya juu.